Hadi sasa hivi ni wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu hali si shwari kabisa, na watu wengi wanajiuliza jambo hili litakuwaje, kwa sababu mara nyingi sana imezoeleka kwamba Diamond Platnumz akimkosea Zuchu, baada ya muda mfupi atamwomba msamaha na mambo yatarudi kama kawaida, lakini this time hatumuoni kabisa Diamond Platnumz kuomba msamaha kwa sababu yuko busy kabisa na huyu Video Vixen ambaye ameonekana kwenye wimbo ambao umetoka jana, wimbo wa Ololufemi. Sasa kuna vitu ambavyo Zuchu ameviposti kupitia Instagram na ni wazi kabisa kwamba Zuchu ameumizwa sana na kitendo hiki ambacho Diamond Platnumz anakifanya. Unajua mara nyingi sana, kwa mfano leo hii Diamond Platnumz akitoa wimbo wake, basi moja kwa moja Zuchu lazima sapoti, atamposti huku na kule na vitu kama hivyo, na kuwa anafurahia ile kazi ambayo Diamond Platnumz ameifanya. Lakini cha kushangaza na cha ajabu zaidi, wimbo huu umetoka jana na hadi leo hii ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya Zuchu hajaposti kabisa wimbo huu, na ni kama amegoma kabisa kusapoti wimbo huu wa msanii Diamond Platnumz pamoja na Jux. Na hiyo yote inasemekana kwa sababu ya huyu mrembo ambaye ameonekana na Diamond Platnumz, kama kuna kitu ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Ndio maana Zuchu hajahangaika kabisa kuposti wimbo huu, na hii nafasi ilibidi Zuchu aweze kukaa kwenye hii nafasi, lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri Diamond Platnumz akamchagua huyu mrembo mwingine aweze kumbadili Zuchu. Sasa Zuchu alipata hasira sana, na leo hii moja kwa moja kuna picha hii hapa ambayo ameiposti Zuchu kupitia akaunti yake ya Instagram. Ni picha ambayo ameposti baada tu ya Diamond Platnumz kutoa ule wimbo, na utaangalia Zuchu hapa anaangalia chini, ni kama mtu mwenye mawazo. Na baada ya hapo kuna hii hapa picha ya mdoli ambayo ameiposti pia. Sasa hizo zote Zuchu ameziposti baada tu ya mawazo haya, baada tu ya msanii Diamond Platnumz na Jux kutoa wimbo wa Ololufemi, na kila mmoja anasema hili ni jambo ambalo Zuchu ameumizwa sana. Na kwa bahati mbaya, bahati nzuri, ukiingia kwenye akaunti ya Snapchat ya Diamond Platnumz kuna video kama 10 hivi ameziposti za huyu mwanadada, jinsi ambavyo anampetipeti, jinsi ambavyo anamshika na vitu kama hivyo. Hiyo ni wazi kabisa kwamba Zuchu kama mwanamke lazima aweze kupata wivu, na of course na imani kabisa kwamba hata ingekuwa wewe lazima upate wivu kuona kwamba mpenzi wako anacheza na mwanamke mwingine namna ile, anamshika just like that na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo ambalo limemshangaza sana Tanzania, na pengine Zuchu sasa hivi anasema Diamond Platnumz, mimi na wewe basi. Hilo ndio jambo ambalo pengine linaweza kutokea muda si mrefu. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.